Rose Muhando pamoja na Christina Shusho ni miongoni mwa wanamuziki wakubwa kweli kweli wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania, lakini kuna mjadala mkubwa kweli kweli kwa baadhi ya wapenzi wa nyimbo za Injili kutoka kwa wanamuziki hawa wa Injili. Ni nani anapaswa kuwa ndio malkia wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania? Kama ambavyo ilivyo katika upande wa Bongo Flava, Mwamba Alikiba ndio mfalme wa Bongo Flava. Je, katika upande wa nyimbo za Injili, malkia wa nyimbo za Injili ni upi? Huu umekuwa ni mjadala mkubwa kweli kweli, na leo Best TV tumeona ni bora tutafute fakti ama ukweli kati ya Rose Muhando pamoja na Christina Shusho. Nani anapaswa kuwa malkia wa nyimbo za Injili nchini Tanzania? Bila kupoteza muda, wacha tuweze kuangaza. Tuanze kumwangaza Christina Shusho kwa upande wa YouTube. Huku ndipo ambapo kunapimwa sana nani ni mwanamuziki mkubwa, kwa sababu ndio sehemu ambayo watu wengi wanaweza wakatembelea. Watu ambao wamekufollow ama hawaja kufollow wataweza kuona kazi zako. Christina Shusho anao subscribers zaidi ya 784,000, yani ana wafuasi 784,000, huku nyimbo yake ambayo imefanya vizuri zaidi aliyoitoa miaka 3 itwayo Shusha Nyavu ikiwa na watazamaji milioni 14, na ya pili inafahamika kwa jina Wa Kuabudiwa ikiwa na watazamaji milioni 12. Hizo ndizo fakti kwa upande wa Christina Shusho. Twende tuweze kuangaza fakti kwa upande wa Rose Muhando. Rose Muhando anao subscribers milioni 1.22, kwa maana ana wafuasi zaidi ya milioni 1, na nyimbo ambayo ya Rose Muhando imefanya vizuri zaidi ni wimbo huu uitwao Wanyamazishe ambao ameutoa miaka 3 iliyopita wenye viewers milioni 27, kwa maana una watazamaji milioni 27. Na wimbo wa pili ambao umefanya vizuri aliutoa mwaka uliopita uitwao Secret Agenda una viewers milioni 20. Mpaka hapo utatambua kwamba kati ya Rose Muhando na Christina Shusho nani ni malkia wa nyimbo za Injili? Kulingana na fakti hizi, Rose Muhando ndiyo malkia wa nyimbo za Injili. Je, wewe mtazamaji wa Best TV, kati ya Shusho na Rose Muhando nani ni malkia wa nyimbo za Injili? Andika hapo katika sehemu ya comment.